Dakta mtazamaji, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye taarifa za Kirk Adhuhuri. Mimi ni Faith Kaulu. Sasa Rais William Ruto amehakiki mipango ya serikali kuboresha huduma za afya humu nchini. Akizungumza leo hii, Ruto amesema kuwa mabadiliko yanaendeshwa kwenye sekta muhimu za afya ikiwemo kubadili utendakazi wa halmashauri ya usambazaji dawa nchini KEMSA ili kuhakikisha serikali inapunguza bei ya dawa. Kadhalika, Ruto amesema kuwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimekubaliana kuajiri wahudumu wa afya zaidi pamoja na kushirikiana kutoa mafunzo. Kwenye uzinduzi wa hospitali ya AAR, Rais William Ruto amewataka wawekezaji kuwekeza kwenye sekta ya afya ili kupunguza gharama ya huduma za afya.
And God bless you. Asante sana. Attempt on universal health care, it didn't work. We are not going to fail at that time. So I have told my team. This time round, we must get it right, and it must be from the bottom going up, because we believe that the most efficient, the most effective way of dealing with healthcare is at the bottom, where we are working with community health volunteers and workers. And just this weekend, we sat down with all our governors, and we have agreed as a whole of government approach that our first intervention is to make sure that the 100,000 community health workers across Kenya will now be hired by both the national and county governments to provide the first line of response. We will agree to build it up continuously. We have agreed to ensure that all the health workers are trained seamlessly and they are capacitated in the same manner, so that we do not have gaps and we do not have sectors that are doing different things from the others. We encourage all players in the healthcare sector to use this opportunity and explore imaginative possibilities to collaborate under various configurations, including public-private partnerships, in order to bring to healthcare the strategic and collaborative ventures that have been successful in other sectors. The government is also taking substantial measures to ensure that education and training provides the skills and professional capacity required to run a globally competitive.
Na idara ya uchunguzi wa jinai DCI imeiandikia mahakama kuomba ruhusa ya kupokea picha za CCTV kutoka nyumbani kwake aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Hii ni kufuatia madai ya waziri huyo wa zamani kwamba alivamiwa na maafisa wa polisi usiku wa tarehe 9 Februari. Kulingana na nakala ya ombi la DCI la tarehe 10 mwezi huu, idara hiyo ingependa mahakama iamuru kampuni ya huduma za ulinzi ya AMSEC inayoshughulikia ulinzi wa makao ya Matiang'i kuwasilisha picha za CCTV za kati ya saa 12 asubuhi na saa 5 usiku wa siku hiyo ya tarehe 9. Ikumbukwe kuwa mahakama ilimpa waziri huyo wa zamani dhamana ya shilingi 200,000 inayowazuia maafisa wa polisi kumtia mbaroni, japo mahakama iliruhusu polisi kuendelea kumchunguza. Awamu ya pili ya hazina ya Hustler inatarajiwa kuzinduliwa humu nchini chini ya mwezi mmoja ujao. Awamu hii inalenga vyama vya ushirika ikifikia vyama 2200 ikitarajiwa kutoa mikopo kwa vyama hivyo. Kulingana na naibu kamishna wa vyama vya ushirika nchini Peter Njohi, ni kuwa mikakati tayari imewekwa ili kuhakikisha mikopo hiyo inatolewa pasipo changamoto zozote. Haya yanajiri miezi michache tu baada ya Rais William Ruto kuzindua hazina ya Hustler awamu ya kwanza inayolenga Wakenya kutoka kila tabaka, haswa wafanyabiashara.
This phase, because among the groups targeted, cooperatives are the only formal organization at that part. So cooperatives will be expected to be intermediary for the big chunk of this what we are called microfinance loans.
If they want to do it well, the Hustler Fund should now go through SACCOs, and the people who want to join should become SACCO members, because that is how it can reach them so easily. SACCO members have security when they join and they have share capital.
So with that government plan of one, you see like even a business, you find that they have looked for a lot of investors are coming. And when investors come, their main aim is to set up businesses which we also be able to generate some income both for the locals and even at
Na jeshi la Kenya kwa ushirikiano na jeshi la Marekani linaandaa mafunzo ya pamoja kwa jina Justified Accord linalopania kuwapa maarifa majeshi ya mataifa mbalimbali yakiwemo Kenya, Djibouti na mengine kukabiliana na masuala mbalimbali kama vile uvamizi, matibabu na vilevile kutoa msaada wakati wa majanga.
In response to regional security facing Africa, and as a side effect also share tactical knowledge, medical capability, and just form this one umbrella of how we would respond to crisis, enhance regional security, share medical knowledge in how to treat our warriors, and return them to the battlefield as we go on with the engagements.
The Justified Accord is a 10-day field training exercise, and this is just one phase of the Justified Accord exercise. It's a multinational, and we have other exercises in Nairobi and also in other countries like Uganda. So here purposely we are concerned with the phase of field training exercise. We are having various multinationals conducting under various scenarios, and therefore, like today, we are having Medicamp, urban operations, counter IED skills, just to ensure that our troops are operational ready.
To the world. If we
Na kupakua sukari. Hii ni katika kiwanda cha sukari cha Mumias kwa kususia kazi kwa madai ya malipo duni. Wakizungumza baada ya kuandamana ndani ya kiwanda hicho, wafanyikazi hao walitaka serikali kuwasaidia kwa mkataba unaoandamana na malipo bora. Kulingana na wafanyikazi hao ni kuwa wanafanya kazi ngumu ambayo hailingani na mapato yao. Naam, mtazamaji, mimba za mapema zikiendelea kuongezeka, hii ni miongoni mwa watoto wenye umri ya kati ya miaka 10 na 14 kulingana na utafiti. Wazazi na walimu katika kaunti ya Migori wakishirikiana na shirika la Imarisha Dada wameanza mikakati ya kuelimisha na kuhamasisha jamii kuhusiana na madhila za mimba za utotoni. Wakizungumza katika warsha ya uhamasishaji mjini Migori, wadau walikubaliana kwamba ukeketaji na mila potovu katika jamii huchangia mimba za mapema, wakiamini kuwa ushauri nasaha kwa watoto wa kike na kiume utasaidia kumaliza uovu huo.
We want to have interventions. We want to partner with people who are really interested in curbing the early marriages and the teenage pregnancy. Boys are the main perpetrators of this pregnancy. So when you talk about just girl child alone, then we are not really being realistic. We need the boys also to be roped in. They should be taught on what should be done, how they should take care of the girls, so they become better husbands later on in life.
We want to ask ourselves, where does this start? Before we see that girl pregnant, something somewhere went amiss. So we want to actually start engaging in conversation around trying to look at some of the drivers that are driving these girls to actually to get the point where they become pregnant, and we'll be able to actually engage in conversations with these girls, engage in conversations with young men and boys, so that we can be able to see how we can be able to look for mitigations for these factors.
Na mustakabali wa rasilimali za maji nchini Kenya uko hatarini, kwani matatizo katika vyanzo vya maji ardhini yanaongezeka kadri idadi ya watu inavyoongezeka na ndivyo jinsi hali ya hewa inavyobadilika. Mamlaka ya rasilimali za maji nchini imewaleta pamoja wahusika wakuu kutoka sekta ya uchimbaji visima kwenye warsha ya kuhamasisha watu jijini Nairobi. Warsha hiyo inalenga kujadili mbinu za kukabiliana na changamoto za upungufu na ukosefu wa maji.
Are various, various challenges that are clear when it comes to implementation and ensuring that there is compliance with the law. Therefore, as a take-home, it is noted that there is need to ensure that there is expansion in various provisions of this law. You have spoken very well on the aspect of defective wells and the need to expand the scope on this. These have all been noted.
We are, as you are aware that now the water table is going down because we are being challenged by the climate change. There's a lot of obstructions. The population is increasing. Because of that, we are drilling more boreholes. As we drill more boreholes, the aquifer is now going down. And we have not been recharging our rivers properly or technically. So we expect the water table now to go down all the time. When the water table goes down, what is going to happen? If you have drilled a borehole a year ago or 2 years ago with 200 meters, and the water table has gone down, and I drill a borehole next to you, which is 300 meters, what is going to happen? It's going to affect you. Your borehole will be dry.
Mtazamaji, turejelee taarifa hapo awali mjini Mumias ni kuwa maafisa wa polisi mjini humo walilazimika kuwafurusha baadhi ya wafanyikazi wa kupakia miwa na kupakua sukari katika kiwanda cha sukari cha Mumias. Hii ni kwa kususia kazi kwa madai ya malipo duni. Wakizungumza baada ya kuandamana ndani ya kiwanda hicho, wafanyikazi hao waliitaka serikali kuwasaidia kwa mkataba unaoandamana na malipo bora. Kulingana nao, wanafanya kazi ngumu ambayo hailingani na mapato yao.
Leaders, we as a workers union, we are really requesting the president, we are really requesting the leadership of this region to come and rescue these people, because hawa watu hawana even a contract letter, hawana even insurance. Most of them wamekufa hapa kwa kampuni. Hakuna malipo yenye wanalipwa yoyote. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba kama Muhindi haezi patia watu better terms, haezi wapatia hata barua yeye.
Vikundi 43 vya wafugaji, wakulima, wavuvi na watunzaji mazingira katika kaunti ya Kwale vimepokea ruzuku ya shilingi milioni 109 ili kuendeleza miradi yao. Ruzuku hii imetolewa kupitia ushirikiano wa serikali kuu na serikali ya kaunti ya Kwale chini ya mradi wa maendeleo ya uvuvi na bahari unaotekelezwa na Wizara ya Uchumi wa Maziwa na Bahari. Akiongoza hafla ya ugavi wa fedha hizo, gavana wa Kwale Fatuma Achani ameyataka makundi zaidi katika kaunti hiyo kujisajili ili yanufaike na fedha za mradi huo ambazo zitaendelea kutolewa kwa awamu.
Bottom up. Rais alisema sasa hivi ni bottom, ni bottom. Yule mvuvi pale chini, yule mwananchi pale chini, mfugaji yule ambaye yuko pale chini aweze kuiona hii pesa direct before haya mambo mengine yafanyike pale juu. Kwa hivyo najua ile awamu nyingine ambayo tunaingoja tumeifanyia changes. Kuna marekebisho ambayo tumeyafanya ili ile pesa iweze kumfikia yule mwananchi pale nyanjani.
Hizi pesa 109 million checks zake zita benefit almost 43 community groups, makundi 43 ambayo ita range from 1.5 million to 3 million.
Tukimaliza awamu ya kwanza, kuna uwezekano kwamba mnaweza mkapewa senti zingine mkaweza kupanua zile miradi.
Wale wote ambao wanasimamia pamoja na executive yetu ambayo tuko nayo, waupeleke mradi kwa uzuri, waupeleke vizuri, lakini pia wahimize ili vikundi viweze kupata na wafaidike kama vile ambavyo watakiwa kufaidika.
Tunakuza uvuvi wetu kwa jumla na mapato yaweze kuzidi, kwa sababu tunapohifadhi kule kwa mangrove samaki huwa wana.
Naam, sasa hivi mtazamaji, hebu tuvuke mipaka ya taifa letu tuangazie taarifa za kimataifa. Taifa la Nigeria limejiandaa kufanya uchaguzi mkuu Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa Februari. Kulingana na utafiti uliofanywa nchini humo ni kuwa asilimia kubwa waliojiandikisha kama wapiga kura ni vijana, huku ugombeaji wa kiti cha urais nchini humo ukiwa na ushindani mkubwa.
Kura zikitarajiwa kuhesabika ndani ya siku 5 kufuatia idadi kubwa ya watu nchini humo. Rais anayeondoka Muhammadu Buhari hatawania kiti hicho. Hata hivyo, takwimu zimeashiria kuwa hata ingawa angewania hangepata ushindi. Wanaogombea kiti cha urais ni Bola Tinubu wa chama cha APC, Atiku Abubakar chama cha PDP, Peter Obi wa chama cha LP na Rabiu Kwankwaso chama cha NNPP. Na tukisalia nchini humo ni kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameteuliwa na Umoja wa Mataifa barani Afrika AU kuongoza waangalizi wa uchaguzi mkuu nchini Nigeria. AU ikimpa Kenyatta kazi nyingine baada ya kumteua kuwa kiongozi wa upatanisho wa amani. Hii ni mwezi Septemba mwaka jana. Uhuru ataongoza waangalizi fikia 90 katika uchaguzi nchini Nigeria ambao umeratibiwa tarehe 25 mwezi huu wa Februari. Baada ya kustaafu urais, Uhuru Kenyatta amejumuika katika upatanisho wa amani nchini Ethiopia na DRC Congo. Na mtazamaji, ni hayo tu tuliokuwa tumekuandalia kwenye taarifa za kimataifa. Sasa hivi tudunde dunde viwanjani, tuangazie ulingo wa spoti. PSG. Mtazamaji, PSG imepoteza nafasi muhimu baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Bayern Munich kwenye mechi ya mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya ya awamu ya 16 mkondo wa kwanza ugani Parc des Princes. Usiku wa Jumanne, mchezaji Kingsley Coman aliipa Bayern ushindi baada ya kufunga bao dakika 8 za kwanza za kipindi cha pili cha mchezo. Hata hivyo, mchezaji Benjamin Pavard alipewa kadi nyekundu kwa dhambi alilotenda kwa Lionel Messi. Tukisalia kwenye mashindano hayo, AC Milan imepata ushindi muhimu wa bao 1-0 baada ya mchezaji Ibrahim Diaz kufunga bao la kichwa dakika 7 za mchezo. Hii ni kwenye kipindi cha kwanza ugani San Siro. Na mtazamaji, ni hayo tu kwenye ulingo ya spoti. Kufikia hapo mtazamaji, ni ruhusu nitamatishe taarifa za Kirk Adhuhuri, ilo si shaka manake taarifa zaidi ni timu hapo saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Ndani ya taarifa za Kirk Machweo, jina langu ni Faith Kaulu. Kwa heri kwa sasa.